Hii ni furaha kubwa sana kwa upande wa familia zote mbili, yaani Diamond pamoja na Zuchu. Sasa hivi naweza nikasema hawa watu wameamua kweli kweli. Mapenzi pamoja na mahusiano yao awali kabisa hakuna aliyeamini kwamba hawa watu watafika popote pale, na sababu kubwa ni kwamba umekuwa ni utaratibu na kama njia ambayo imetumika na mastaa wengi sana kuweza kutafuta kiki, lakini pia kuweza kufanya siku ziende na kuweza kutafuta umaarufu zaidi, kutengeneza kiki za mahusiano, lakini na wengine pia wamekuwa wakidate kwa muda mfupi na kuachana. Sasa watu walishachukulia ni yale yale tu kama ambayo kila siku yapo, kwani Diamond pamoja na Zuchu mahusiano yao yalikuwa yanaonekana kuwa ya moto mwanzoni, watu wakaona kama wakapata mashaka hivi, wakaona hawa watu mbona kama wanatuigizia hivi hivi, ni kweli hawa watu wako kwenye mahusiano hawa, sio kama wanatafuta tu ugali wa kwenda mbele na kiki zaidi, watu waweze kupata attention. Lakini baadaye tukaweza kuona kwamba kumbe walikuwa wanamaanisha, na hii hapa ndivyo imekuwa story kubwa kwa siku ya leo. Mahusiano ya Zuchu na Diamond sasa hivi naweza nikasema ndio nambari moja. Ukiangalia kapo ambazo zinaendelea sasa hivi zina trendi, utazungumzia kapo ya Diamond na Zuchu, ina impression kubwa sana ya watu, inafuatiliwa sana. Ukitazama videos ambazo zinafuatiliwa pia kuhusiana na trending pamoja na algorithm ya YouTube ambayo imekuwa ikipeleka zaidi ni video za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wamekuwa ni watu ambao kiukweli maisha yao, mapenzi yao hayana faking. Kila mmoja amekuwa akionyesha reaction zake za uhakika kwa mwenzake. Sasa Zuchu yeye pamoja na mwenzi wake tayari wako pamoja, wako sawia, wako sawa. Wakigombana tumeshazoea. Zamani tulikuwa tunaogopa, mashabiki wanaogopa sana. Ukisikia Zuchu na Diamond wameachana, wamegombana, wanajua kabisa kwamba hawa hawarudiani. Lakini sasa hivi tulishazoea, tukiona wanaachana basi tunajua tukivyovyote haupiti muda, lazima tutasikia viumbe hawa wawili tayari wameshapatana na maisha mengine yanaendelea. Basi usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usipitwe na habari za maendelezo kama hii.